Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Badilika-tv, sehemu ambapo wale ambao wamekwisha kusubscribe huwa tunakutana hapa na kuongea mambo ya kimichezo. Mbele yako ni mchungaji Godlove, tunakuja kuongea naye baada ya kutisha press wakizungumzia marefa. Hatimaye jana mnyama ametoka draw dhidi ya TRA pale jijini Arusha. Tumekuja kuongea naye mambo mawili matatu kuendelea kuona je, mbio za ubingwa bado zipo au ndo ameshakata tamaa. Mchungaji, habari yako bwana?
Asa ni nzuri kabisa ndugu.
Mzima kabisa.
Ni mzima wa afya tele.
Za majuzi
Na majuzi ni nzuri, hakuna pambamba.
mchungaji, nadhani umemwona mnyama kadondoka jana dimbani dhidi ya TRA, mfupa mgumu kabisa huu ambao uliwatoa hata jasho Dar es Salaam Young Africans, majirani zenu, na nyie umewatoa jasho jana. Hebu tuongelee kuhusiana na mchezo ule wa jana, mbio bado za ubingwa zipo?
Ubingwa nadhani bado ubingwa upo, mbio ziko pale pale, sijaweza kukata tamaa sababu mpira bado haijaisha. Mpira bado tunacheza mpira hatujaisha. Kwanza ni mechi ya 10 na ngapi sasa hivi? Ya 16. Sawa, 16, 17.
17.
Kwa hiyo bado sana, bado.
Mwenendo wa timu unauonaje wewe kama mchungaji, kama shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi kama sio shabiki, mimi mwanachama wa Simba Sports Club.
Ndio, lakini si shabiki.
Ndio. Ya, mimi mwanachama wa Simba Sports Club na naipenda. Hata amini macho yake Simba ndio atakuwa bingwa wa nchi. Leo hii viongozi wangu Kisoso Magori, msaidizi wa mashindano ya mwenyekiti wa mashindano sawa, bwana Stanio, bwana huyu nani huyu mwenyekiti wa mashindano ambayo Mkwabi, na mwenyekiti wa Simba Sports Club Comrade Murtaza Mangungu, comrade mimi namta comrade Murtaza Mangungu, sawa.
Sasa ndio.
Wamejifungia, wanakaa wanajadili. Jana wamekaa kikao jana, leo asubuhi wamekaa na wachezaji, wamefanya mazoezi, najua tunajua hicho kitu, lakini wachezaji wameahidi kwamba mechi ya Jumapili na Dodoma Jiji tutapata matokeo. Najua tutapata matokeo. FA tunaenda hatua nyingine.
Bana, vijembe vinatoka upande wa pili kule, wanasema nyewe badala muhangaike na kutafuta ubingwa, nyewe mnahangaika na kesi, mna migogoro migogoro, mara Damaro, mara si marefa, mara si nini. Kwa nini migogoro msingi achana nayo ili mfocus na kutafuta ubingwa?
Nataka nikwambie viongozi wangu wako makini, sawa, kwa sababu Kisoso Magori ni kiongozi bora mahiri kwa Simba, amekaa serikalini miaka mingi, walivyokuwa wamestaafu katika serikalini, amestaafu, watu wa NSSF walilia huyu mtu anastaafu, kwa sababu walikuwa wanafanya wanapata haki yao sahihi, pasenti, muda ukifika wanapewa pesa zao. Akawa mwenyekiti wa NSSF Tanzania. Kwa sasa ukiangalia Simba anaitumikia vizuri, sawa, hajakurupuka. Na hiyo Damaro ni kweli, nadhani pointi zote tutanyang'anywa. Simba ndio bingwa, tunakwenda FIFA kasi, tutashinda kesi kwa uwezo Mwenyezi Mungu, kesi tutashinda. Watajua watapewa mamlaka TFF, hawa watu wanyang'anywa pointi zote za mchezaji, kwa sababu wewe kama mtu anaonea nchi mbili, hicho kitu hakipo. FIFA anasema TC yake nasoma unasoma mtu wa wanio, mtu wa Guinea. Tanzania wanasema Tanzania inaingia akilini.
Unahisi Dar es Salaam Young Africans watakubali kweli pointi zao kuchukuliwa?
Watajua wao, watajua wao, watajua wao, zikubali sio, watajua wao upumbavu wao. Alafu kiburi bado ndio wanaenda kumchezesha. Kwa hiyo sasa wanatuma, bado wanaenda kumchezesha, wanaenda kumchezesha. Wanajua wanachokifanya. Wasijite baadaye, kujuza baadaye. Na mimi nilikuwa nasema hivi, hata sema hivi mashindano kiFIFA kienda sio nasimamisha ganio Afcon. Bora usicheze Afcon Tanzania. Kwa sababu ulijibu tutaogopa, tuogopi. Tumechoka na ujinga wao.
Mpo tayari hata AFCON isichezwe Tanzania?
Tuko tayari, tuko AFCON isichezwe. Tuko tayari. Tuko tayari, tutakwenda. Na sasa hivi hapa nitahamasisha wana Simba wote Tanzania nzima tutoe pesa tusaidie viongozi wetu peke ya kafu FIFA tunaweza.
Kesi ilindime.
Tuchange. Yeye kesi ngume. Siko kulipa dola tu. Dola zao dola tunalipa dola. Tutalipa. Kasi wende bure vipi? Kata fanya hata kasi. Tutalipa. Sisi tuna hela Simba, tutalipa.
Kila mwanachama wa Simba kiasi kadhaa kutoka kwa ngozi, walitoke kwenye akaunti ziingie, tutaingiza. Tuko tayari kufanya hivyo, tuko tayari. Kama God hapo pesa mimi nayo, tuko tayari.
Kwa hiyo mnataka pointi 15, I mean mnataka pointi zenu 3 ambazo nyie alicheza Damaro.
Ndio.
Na wengine na maana wakipunguziwa pointi zao ambazo alicheza, na maana Simba ni ubingwa.
Ndio maana yake. Mimi kwamba Simba ndio bingwa.
Mnataka ubingwa wa mezani sasa.
Sasa sio mzunguko mezani, wewe sio ukiwalali. Sio pombo vao wenyewe wafanyaje, sio mezani. Sio mezani.
Unahisi chanzo hichi cha kumchezesha mchezaji ambaye ni wa 13 kutoka nje ya kanuni na taratibu za TFF, wao hawakuzizingatia hizi kanuni?
Hawana watu wa mpira pale, wao kwa barabara siasa tu pale. Pale wana watu wa mpira. Kwanza huyu engineer sio mtu wa mpira. Huyu ni propaganda tu, ni propaganda, mtu wa siasa. Sawa? Engineer sio mtu wa mpira. Arafati sio mtu wa mpira. Wote hawa sio watu wa mpira.
Kwa nini sio watu wa mpira?
Mimi nawajua sio watu wa mpira hao. Hapa sasa hivi anadili na NBC yake. Anakuwa anatawaza mambo kwa mambo Yanga. Anadili na NBC yake. Sasa kazi ya NBC.
Alafu ndo NBC ndo wasimamizi.
Yaani atafanya ndio msimamizi wa NBC. Lakini wapa afanye utumbo ilivyo. Na ndio NBC ilivyo. Kwa hiyo ushamtengenezea tutakupa ubingwa, sababu tutakupata ubingwa tofauti. Wanamtengenezea tutakupa ubingwa. Ubingwa hawezi kuchukua. Hawezi kuchukua. Mimi nasema mimi hawezi kuchukua.
Sasa mchungaji, huenda labda Dar es Salaam Young Africans wakashinda hiyo kesi ya Damaro na kusema kwamba sio Mtanzania. Wewe unahisi ni wakati sahihi sasa na nyinyi wa kuongeza wachezaji?
Ndio maana nakwambiaje, tutaongeza wachezaji. Safari hii tutaongeza wachezaji na sisi tutacheza wachezaji. Msimu wa 2026 27 ligi inayokwenda mwishoni mwakani, sawa, wachezaji 15 wa kigeni. Na mimi nishaiona toka macho, nishaiona toka muda wa 15 wa kigeni.
Wachezaji Lakini Magori kwenye press aliyofanya tukiwa naye kama waandishi wa habari alisema kwamba hawana uhitaji tena wachezaji wengine wa ziada wa kutoka nje ya nchi. Hawa hawa walionao idadi hii inawatosha kabisa na kufanya ligi iwe bora zaidi.
Sawa, ameongea vile kwa sababu kwa utasha fulani, kwa sababu sasa hivi anasimamia swala la pesa ya Damaro. Kwa hiyo atakuja kujiingiza mkumbo tena watu wengine tena wasiojua mpira. Yuko sahihi. Yuko sahihi, lakini najua hata kanuni za TFF zikipita, wachezaji 13 tunaanza kwa Pombolo, tunaanza wachezaji watatu, kwa wanane, watano, sita, saba, sijui mpaka 10, 12 sasa hivi. Sasa hivi mpaka wachezaji jumlisha 12. Sasa wana 13. Sasa washangaje kitu?
Kinacho kanuni mojawapo ambayo inamfanya Francis Magori ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club. Yeye anasema kwamba haiwezekani wachezaji timu zingine zikawa na wachezaji 12 alafu timu moja ikawa na wachezaji 13 na TFF wamekaa kimya. Kwa nini? Na wanajua kabisa hii sio haki.
Ndio maana nakwambiaje, hawa TFF sasa hivi chama chombo cha usimamizi wa mpira pale wa ligi ambao bodi, sawa, bodi ya mashindano pale TFF, anayesimamia pale mwenyekiti wao ni nani? Sina Solo Faza, sio mwenyekiti wa bodi sasa hivi?
Ndio.
Kama mwenyekiti wa bodi Faza ana vina gani vya saba? Ana vina saba vya Yanga Afrika, na hiyo ni Yanga. Kwa hiyo ameanza amefumbia macho. Mbona kazi ya Mguto alipiga kelele sana mpaka Mguto kaondoka. Wakapiga kelele sana nani Kidao kaondoka Kidao. Wakapiga kelele sana mpaka nani kaondoka nani huyu? Huyu mkuu yani sio Almas Kasongo. Na juzi amerudi, nimeona karudi juzi. Karudi, Kasongo karudi, yuko TFF tena. Choo kile kile. Sio pale pale karudi. Wana mamlaka gani wao? Kwa sababu juu nyuma haifanya vizuri. Timu moja isababishe swala la kuweza kujua hawa watu wote eti kwa sababu hiyo Kasongo si nini ya sababu Yanga umesema hivi ni Yanga nani wao? Tanzania nani Yanga wao? Yanga ni nani? Timu ambayo haina mwelekeo.
Lakini mashabiki wengine wa Dar es Salaam Young Africans wameenda mbali na kusema kwamba Damaro yupo kwa mkopo. Kwa hiyo kama ni kesi wao hawahusiki na hiyo kesi, na wahusika na hiyo kesi ni Singida Black Stars.
Wao wamemsajili live.
Mkopo wapi? Watajuana hivyo, wamemsajili lazima. Sasa hivi mkataba wake wamemsajili, mkataba wamemsajili lazima. Ni rasmi wamemsajili. Sio mkopo. Sio mkopo. Kama mkopo basi wasizidi 13, mboko 13 wa kigeni. Wakisajili wachezaji 11 na yeye 12, si mkopo. Lakini wako 13 na wanatumia wote. Wao ni nani ligi? Wakina nani ligi? Mbivu na mbichi, tuko tayari kwa gharama yoyote. Hatutaacha. Na mimi na msifu kiongozi wangu mahiri Christus Magori, mwandamizi, maana ni mwandamizi, na sio wangu Zuberi Kaguru, wapambane.
Sasa mchungaji, kwa kumalizia sasa, Jumapili mnadondoka mzigoni dhidi ya mfupa mwingine mgumu, Dodoma Jiji ambayo ulitoka naye sare ya bila kufungana pale Jamhuri Dodoma. Mnaenda kucheza naye, lakini mashindano ni tofauti. Yale yalikuwa ni NBC Premier League, lakini haya ya sasa hivi ni CRDB Federation Cup Knockout. Kufungwa umeenda na mshindi lazima apatikane. Umejipangaje wewe kama mnyama Simba Sports Club?
Ndio maana uongozi wangu waliandika barua TFF kwa sababu ile mechi itakayochezwa Isamuhyo, Jenerali Isamuhyo, Dar es Salaam.
Mechi inachezwa Arusha, wamesema wanachezea Arusha.
Ndio maana nakuja huko. Barua ile imejibiwa, imekubaliwa. Tuko Arusha, tuna mechi tarehe ngapi? Tarehe 15. Sawa, na Front Gate. Sawa. Tuna mechi tarehe 12 na Dodoma Jiji. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunacheza tarehe 9, tunacheza tarehe 9 tumecheza. Sawa. Sasa swala kama hili hawezi kusafiri, unaenda irudi, tunakuomba ifanyike pale Arusha na Dodoma, toka Dodoma kuja Arusha, pale kwao ni jirani. Sisi tuko Arusha na sisi ndio wenyeji wa mchezo. Sawa, tunakipiga pale Arusha na anapigika. Hawezi kunifunga.
Shukrani sana mchungaji.
Uwezo kunifunga hana, anapigika. Nataka nikwambie kitu kimoja. Safari hii wasicheze na Simba. Simba tumejipanga. Simba ni timu kubwa Afrika kuliko hata Yanga Afrika hii. Sio timu kubwa. Yanga mtoto mdogo sana kwa Simba kimataifa, hata kilenki bado ni mdogo. Yeye kubwa kwa kuzaliwa tu. Unaweza kama mkubwa kuzaliwa kiakili huna. Akawa mdogo na akili ndio akasimamia familia, akaongoza familia siku zote. Kwa familia hiyo ipo. Yeye kubwa jinga tu Yanga, kubwa jinga tu. Hana lolote, ajue chochote. Simba ndio kila kitu. Sawa, na viongozi wasomi wa mpira wako Simba, sio Yanga Afrika. Kule wako wapo kule. Na bla bla tu kule. Kule viongozi wako kwa maandazi tu, yani maandazi tu, bla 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 tu. Hawajijui, hawajitambui. Simba ndio viongozi bora mahiri. Sawa, na kesho tutashinda game.
Jumapili.
Jumapili tutashinda game tarehe 12. Siku ambayo ya mnyama siku zote. Jumapili mzima siku ya mnyama.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana.